God openly. It is to confess the goodness of God openly. Ni kwa kushuhudia mema ya Bwana ama mazuri ya Bwana kwako usiku na kuliita jina lake, kuamka kwako mapema na kufika kwa nyumba yake, hiyo ni dhabihu unayomtolea. Na mimi ninakutangazia leo, hepokea ushuhuda kwa maisha yako. Kile ambacho unahitaji Mungu akutendee, na kuambia leo, wacha Bwana aitende kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. May you receive your sacrifice. May you receive your testimony from today. As the days moving, I pray, receive your testimony in Jesus' mighty name. The Bible says that they overcame by the power of their testimony. In the book of Revelation, do you think how much I sacrificed to be here? Na achana na familia. I be here, I find myself here. Kama leo mliniacha, mliniacha hapa. Mliniacha hapa. Nimetoka hapa sasa hivi. Mungu ametenda. Every day I have seen God. Every day I have seen God. He has been my helper. He has been my provider. It means this person understand the language of sacrifice. Testimony will always encourage you. Leo hii mtu akikuja hapa kuambia ya kwamba unajua mimi nilifunga siku 7 nikaomba Mungu akashuka nikasaidika, si hata wewe utakuwa na hiyo morali ya kufunga. Utakuwa unaambia Mungu, kama huyu alifunga akapata, kwa nini mimi nisifunge nipate? Kwa nini mimi nisifunge nipate? Testimony will always encourage you. And I pray for you today. May you be encouraged by your testimony. May you be encouraged by your neighbor's testimony. May you be encouraged in the name of Jesus. And by the power of the Holy Ghost. And nothing will stop you to testify. And nothing will stop you to testify. I pray for you in this month. Hakuna kitu ambacho kitakuzuilia kuachilia ushuhuda kwa maisha yako. Chochote ambacho kimekuzuilia ninaing'oa kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo.